Guys, tuko bado on Betty's case and this will shock you guys. Najua no one expected this to happen, but tunakubali tu, but we hope for the best. So welcome back again today. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe, like, share, and remember to turn on the notification bell for more videos. To any subscribers, welcome. Feel at home. To returning subscribers, thank you so much guys for the support. I don't take that for granted guys. Yeah, nashukuru sana sana. So let's get straight to the video. So guys, kulikuwa na hii report ambayo, is it a report or an hii order ma DCI walikuwa wamesema that wa si ma DCI walisema, DPP aliambia ma DCI waharakishe investigation ndio waweze kujua ni nini exactly kili happenia Betty, and from there after wakishajua then tutajua the way forward. And up to date bado we are still waiting, and hii ni kesi ambayo si rahisi, it's not that easy cause mwenye ana complain hapa ni Mama Betty, hiyo ndo anataka majibu. And don't click out of this video cause nitawekea hapo ka a short video of an advocate aki-explain as to why it might be hard for Betty's body to be exhumed, because everyone even though anataka, but inakaa ngumu kulingana na vile yule advocate alielezea mambo na exhumation and everything. So stick around and ndio watch your video. So wachani hata niweke hata before tuende, because hata pia mimi sitaki mboeke sana. Najua wengi wenu hampendi hii sauti, but watch that short clip.
Wewe uweze kusatisfy mahakama ya kwamba kuna justification ya ku exhume, Kufukua mwili.
Kufukua, exhume mwili.
Lazima uonyeshe kotini ya kwamba kuna number one, you make a prima facie case. Ni kuonyesha ya kwamba lazima ukuwe unaonyesha kuna ushahidi ya kwamba kuna mambo pengine yalifanyika ika lead to the death of the deceased ambayo pengine umekuja umediscover ama iko imejulikana kabla. Unaona, kwa sababu hiyo kufukua tu huwezi fukua tu mwili hivyo. Kuna mwili mission. So unapata kama Wakikuyu wanazika baada ya siku 7. So ukianza kuzika mtu baada ya siku 3 na alikufa mysteriously, hakukuwa na any medical report, hakukufia hospitali, alikufia kwa nyumba. Hii inaonyesha some element of suspicion kwa sababu ya traditions, how we do things, ukiangalia the circumstances of the death, vitu kama zile. So mtu kama Betty Bayo alikufa akiwa pale hospitalini. So kuna a medical opinion that was drawn by the doctor at the time. So it may not be very easy and straightforward for whoever desires the exhumation of the body to be exhumed. So it's on a balance of probability. You must prove your case. Otherwise it will be very difficult for you.
Now,
Zaidi ya hayo, kuna wale ambao watakuwa wakistakiwa, ni wale wapendwa wa Betty, kwa sababu kuna kitu inaitangwa
So kila mtu ana masikio na amesikia. Advocate amesema that it might be hard for Betty Bayo's body to be exhumed. And kitu ya kwanza ambayo nimeshika sana, it's about the report, the hospital report ambayo ilitoka ile time Betty alipass, and everyone, hiyo nao kila mtu alisikia. We kama hukusikia, maybe umekuja kwa mtandao jana ama juzi, cause hiyo report after imetolewa, hiyo ndio ilitu guide. Wengine tulikuwa tuna mshtuko sana and we were like, what happened to Betty? Betty was healthy, Betty was okay, nini imefanyika? But that report from the hospital ndio iliweza kutufungua, okay, ku explain everything that happened to Betty. So after wameshaleta ile report, watu wengi hawakuwa naamini, watu wengi walikataa hiyo report, and immediately after Betty was laid to rest, that's when Mama Betty alikuja, and that's when a lot of madramas nini nini concerning the hiyo kifo ya Betty. Watu wengi walikuwa like, no, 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 hatukubaliana na mambo. Watu wengi wakaanza kuongea huku wakisema hapana, lidanganywa, na watu wengi wakajitokeza na musicians wenye ambao wakutaka kujulikana waka expose zile vitu ambazo zilikuwa zimefichwa na plan ambayo ilifanywa ama mpango ambao walikuwa nao pale, of which mimi sijui, but Mi naongeleleanga vitu ambazo ziko kwa public domain. Yes, kitu ambao kila mtu alisikia na aliona. So about hiyo ya kudanganyana, kulisemekana that walitafuta kitu ya kudanganya and they all lied about Betty's sickness and all that, of which the hospital report inasema that Betty died of leukemia, which is blood cancer, kitu ambayo mamake alikataa, alikana na akasema that Betty was healthy. Betty hakuwa na any health complications ama any serious health issues nini nini. But huyu advocate ukimsikiza vizuri amesema that for the body to be exhumed kuna vitu ambazo zinazingatiwa, zinaangaliliwa, lazima zichunguzwe, lazima zikuwe pale, lazima kukuwe pia na evidences and all that. And kulingana vile amesema, for me inakaa hii mambo na exhumation ya Betty inakaa ngumu, cause kitu ya kwanza amesema that if at all kuna ile report kutoka hospitali inaweza kuwa ngumu. Ukiangalia vizuri, the report is there from the hospital, inasema kitu ambayo ilimfanyikia, so ni ngumu pia. And we, mambo ni mingi, mambo ni mingi, so hatujui what will happen. Tunangoja tu kazi yetu ni kutuma macho, because already kitu ikishachukuliwa na DCI and all that, sisi wenyewe, sisi binadamu hatuna any right ya kuingililia. Yeah, right now we are watching and waiting. Yeah, tuna watch na tunangoja, but at this time guys, tuombe, let's pray for this family, let's pray at least, yeah, cause of the processes zenye ziko, but tutaomba tu, ikikubali itakubali, ikikataa tutajua imekataa, na itakataa if kuna zile vitu ambazo zinahitajika ziko na zinaonyeshana for sure huyu mwanamke. Kuna kitu ambayo amesema like unajua kwa historia ya Betty watu walikuwa na complain wakisema that Betty alizikwa haraka sana, and that advocate by the way amefafanua and akasema that kwa mila ya Wakikuyu wanapaswa kuzika mtu after 7 days. So let's say kama mamake ama maybe mtu wa familia kuja akicomplain that Betty alizikwa haraka and yet Betty alizikwa even after 11 days, that is a clear evidence that mwenye ana complain ama the complainant ana zile evidences za kujisupport nazo. So akisema alizikwa haraka, kwa mila yao ni 7 days, yet Betty alizikwa na 11 days. So unaona mambo zinakuwa complicated. And by the way, ali make sense, a lot of sense. And hapo ndo watu walianza kukua sasa na kibaridi, like hii kesi ama hii mambo ya exhumation inaweza kuwa ngumu sana, very very hard. Yes. And also kuna kitu ambayo amesema like wale watu wanapaswa kuwa wajuu sana kucomplain, ama wale ambao walikuwa wanajua, wanaweza kuwa wanajua Betty sana. Yeah, we know mamake alimzaa, but wale watu ambao walikuwa wanaishi nao, tukianza na Tash na pia Kanyari, hao ndio watu ambao wanapaswa na wale. So unapata hiyo mambo imekuwa, by the way, I don't want to mislead you. Watch hiyo clip nimewekea hapo yote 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 yote. So sitamake kuweka yote, but zenye utapata, stick to that na think about that. Yeah. Na pia mambo ya exhumation, for me, kila mtu alikuwa anaipinga cause ya watoto, the trauma ni nini italeta kwa wale watoi. Like for now waone tu wakiwa huko UK vile wanajienjoy, and then wakuja hapa tena wapatane like mamao anafukuliwa tena, itakuwa like a burden to them, trauma kufikiria, imagine. Yeah. And wengine walikuwa wanataka, cause pia wanataka kujua the truth. Wengi wana feel like this man by the name Tash, kuna kitu ambacho anaficha. Yes, kuna kitu anaficha, and that's why hizo vitu zote zilienda vile zilienda. And another thing, Wana feel like this guy hayuko genuine. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimemleta kwa Betty and maybe huenda kilichangia kwa kifo ya Betty. Mi sijasema hivyo, but nawaambia vitu ambazo watu walikuwa wanasema. Yes, kwa ni vitu ziko kwa mtandao. So guys, mi sina mambo mingi. Just subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video and let me know what you think about the video. Share to your friends, tell a friend to tell a friend to subscribe and appreciate so sana sana sana. So guys, bye bye. Let me know what you think. Do you think it's possible for Betty Bayo's body to be exhumed after what the advocate said or explained about everything about exhumation? Let me know.